Wananchi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wanaendelea kusumbuliwa na tembo wanaoharibu mazao yao na kusababisha vifo, ambapo kutokana na changamoto hizo baadhi yao wameanza kuwaita waganga wa jadi kusaidia kuzuia na kuwafukuza tembo shambani kwa njia za kishirikina. Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Joseph Mwambije anayo taarifa zaidi.
Dawa anazungusha shambani kwake na ndovu asiingie.
Licha ya kutumia njia hizo za kufukuza tembo kwa njia za kishirikina, lakini bado tembo amekuwa changamoto kubwa wilayani Tunduru, ambapo njia hizo zimeshindwa kusaidia.
Kwa maana safari walivyopita mwaka huu wamejeruhi mtu na yani amejeruhiwa mtu. Kwanza alijeruhiwa mke wangu na mtoto wangu, na pili mwingine alishauawa hapo hapo, alishamuua na mtoto wake.
Baadhi ya watu wenye dhana kwamba wakimleta mganga wanaweza kumtoa mnyama tembo, hususan maeneo yetu haya ya vijiji vikumi vinavyojumuika na jumuiya na rika vyenye mradi wa hifadhi. Yani waganga wanakuja siku hadi siku wakisema mimi ni mganga natoka kaskazini, huyu tembo anaweza kutoka.
Kutokana na changamoto hizo, shirika la uhifadhi wa maliasili na mazingira la Palms Foundation limewafundisha wananchi wilayani Tunduru teknolojia ya kufukuza tembo kwa kutumia pilipili na oili chafu na kuchoma tofali la pilipili.
Ili uweze kuzuia uzio wa pilipili kwenye heka moja ya shamba lako, unatumia lita 10 ya oili, vifaa vyake, kilo 2.5 pilipili iliyotwanga, na ni aina yake ya pilipili ambayo mbele yake mliiona na mtaiona. Kunakuwa na kamba za mkonge ambazo zenyewe kuna kamba zinakuwa ndefu mbili na fupi fupi zake kwa ajili ya kufunga kwenye vitambaa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tunduru Bwana Julius Mtatiro amewataka wananchi kuacha kuamini kwamba tembo anaweza kuzuiwa kwa kutumia ushirikina.
Na baada ya hapo unafunga kwa utaratibu ambao wameweka kama ambavyo inaonekana hapo nyuma. Na baada ya hapo tembo, kwa sababu wao wanaishi kwa harufu, upepo ukielekea kwao hawawezi kuja katika eneo la shamba.